Huenda ukawa ni mwendelezo wa sold out katika arena mbalimbali ambazo kwa sasa Platnumz atafanya shows katika sehemu tofauti tofauti duniani. Inakumbukwa jana alikuwa na show kule nchini Rwanda ambapo ilikuwa ni ufunguzi wa Giant of Africa, ligi ya kikapu ambayo inafanyika Rwanda kwa sasa. So alifanya ufunguzi wa ligi hiyo katika mji wa Kigali, umeona, na show yake hiyo ilikuwa ni sold out. Kulikuwa na watu kibao ambao walijitokeza katika show hiyo. So big deal ni kwamba baada ya hapo Diamond Platnumz bana alikutana na rais wa Rwanda ambaye ni Paul Kagame na akazungumza naye, umeona. Wakati anafanya show, ikumbukwe Paul Kagame alikuwepo kama mfuatiliaji au shabiki ambaye alikuwa akitazama show ya Diamond Platnumz mwanzo mwisho, ambapo alikuwepo yeye pamoja na familia yake. So baada ya hapo Platnumz alienda akakutana na familia nzima, lakini pia akapata wasaa wa kuzungumza machache na rais huyo wa Rwanda na kupata pia picha ya pamoja, umeona. So baada ya hapo Platnumz siku ya leo ameshare video yote ambapo aliingia pale eneo la VIP na kukutana na familia ya Rais Kagame pamoja na rais mwenyewe, umeona. Na kwenye caption ameandika maneno baadhi ya kumshukuru rais huyo wa Rwanda kwa uongozi wake mzuri, lakini pia ukaribisho mzuri ambao waliupata yeye pamoja na timu yake nzima ambayo walienda nayo kule nchini Rwanda. Umeona? So ni hayo, lakini yapo mengi pia ambayo Platnumz ameandika katika Insta yake, lakini kubwa zaidi ni hiyo kumshukuru rais huyo. Video kamili hii hapa hivi itazame, then drop comment yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho Platnumz anazidi kukifanya. Kama nilivyokujuza, huenda ikawa ni mwendelezo wa kujaza arena mbalimbali duniani ikiwemo Dream Arena ile ya O2 kule London. Tunategemea Platnumz siku moja atakuwa mmoja kati yao, ingawa Harmonize yetu tunaona kwa sasa anajitoa katika mziki wa ushindani na mataifa ya nje hususan ya magharibi kule kama Nigeria. Umeona, inakumbukwa Harmonize ameweka wazi kupitia Insta story kwamba yeye wamtoe katika wasanii wa Tanzania ambao wanapambana kuwafunika wasanii wa West kule nchini Nigeria. Umeona, na kusema kwamba watu kama kina Burna, Wizkid pamoja na Davido yeye ni role model wake, akawataja kila mmoja wao vile ambavyo amemuinspire. So anasema yeye wamtoe katika mziki huo, yani Watanzania ambao wanapambana kuwafunika wa Nigeria, yeye wamtoe. Wengine wametafsiri kama ni usaliti kitu ambacho amekisema na issue kama hizo, lakini nafikiri Watanzania wengine wanasema kwamba ni wakati wa kuweka nguvu na kumpa moyo zaidi Platnumz ambaye yupo kitambo kuhakikisha anazidi kuupeleka mbali mziki wa Tanzania na kufika katika malengo ya watu wengi ambako wanatamani kuuona hususan nchini Marekani pamoja na mataifa mengine ya mbali zaidi. Maoni yako ni yapi? Drop comment yako hapo chini. Mimi ni Brands TZENT Entertainment.
That's my wife,
How are you? Great show. Amazing show. Amazing.
And that's Ange and her husband, the president. Yeah.
Yes. Hello.
And his wife, Mama K. Yes, Mr. Diamond.
How are you?
Thank you so much. Yes. Yeah.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.